Kidunda, wakina Thomas Mashali, wote hawa ni mabondia ambao wana rekodi, wana historia nzuri ya mchezo wa masumbwi hapa nchini Tanzania.
Na hii ni raundi ya kwanza inamkutanisha Twaha Kiduku, mlingoti chuma, bendera chuma. Twaha Kiduku ni miongoni mwa bondia ambaye anapenda kucheza na ring, anatembea sana na ring, alafu ni bondia ambaye ni mtulivu, akili nyingi, mentality kama tulivyoshuhudia kwa Asemale.
Shosho.
Kwa hiyo ambacho natarajia kukiona kwa Twaha Kiduku kama unavyoona, natarajia kuona body punching nyingi sana kwa sababu ye ni mfupi. Kwa hiyo zile nikiangalia tumbo la mpinzani wake ni nahisi kama ni tumbo ambalo halijakomaa sana, hizi mbavu changa hizi natarajia kuziona Twaha Kiduku akizipiga sana, na hii itamfanya amnyongonyeshe ili aweze kuscore na kushinda ili pambano.
Ni miezi miwili tu imepita kabla ya kucheza tena hivi leo. Alicheza dhidi ya Malawi Limbani Lano, Twaha Kasim Kiduku akafanikiwa kuweza kuondoka na ushindi katika pointi. Leo anakutana na changamoto nyingine ya mwamba huyu ambaye anaitwa Alick Mwenda. Alick Mwenda of course ni raia wa nchi ya Malawi kwa mara nyingine tena anakutana na Malawi mwingine. Kwa hiyo endapo atashinda pambano hili atakuwa amewapiga wa Malawi kwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni bondia mwingine ambaye kwenye michuano ama kwenye michezo ya kimataifa ana uzoefu mkubwa na huenda leo akatupa game time nzuri ya kumtazama baada ya miezi miwili kupita.
Na hapa tunawazungumzia bondia nambari 3 kutoka Malawi kwa maana ya Alick Mwenda na bondia nambari 2 kutoka Tanzania Twaha Kasimu maarufu kama Kiduku. Orthodox stance ni hiyo, ni stance ya Twaha Kiduku, lakini kwa upande wa Alick Mwenda naye pia ni orthodox stance, lakini tofauti ya miaka kati ya hawa mabondia wawili ni miaka 8, miaka 41 kwa upande wa Alick Mwenda, wakati Twaha Kiduku miaka 33.
Of course. Ana miaka 33. Sahihi.
Twaha Kiduku ni miongoni mwa mabondia ambao ni watulivu sana, hapendi kusumbuliwa kwenye kufight. Yeye anataka box to box, box to box fight, njoo tupigane, no kukumbatiana, no kukimbiana.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda sana kukata ring, ni mtu ambaye anapenda sana kuscore, kukimbia na rings, kuchagua angle, mtulivu, mentality na akili ni nyingi sana kwake. Natarajia kuona boxing ambayo itavutia sana kwa sababu miongoni mwa mapambano ambayo utayashuhudia kwa Twaha Kiduku ni fight, ni box to box fighting. Kwa hiyo tarajia kuona pambano zuri ambalo litavutia wengi sana.
Karibu sana kama upo karibu na maeneo ya viwanja vya Posta hapa Kijitonyama, basi hujachelewa kwa sababu ndio kwanza kumekucha, tuko hapa sana. Lakini kwa wale ambao upo katika majumba yenu, kwa maana nyumbani kwenu mmepumzika baada ya mizunguko mingi, basi mnaruhusiwa kufungulia channel namba 416 katika
Punch ambayo pengine kama itakupata katika eneo la paji la uso ama kwenye mbavu inaweza ikawa na madhara, lakini nafikiri Twaha Kasim Kiduku ana uzoefu wa hali ya juu. Hizi jabu ambazo anazipiga, lakini movement ambazo anazifanya Alick Mwenda ni moja kati ya tekniki ambazo anatakiwa kuweza kuziangalia kwa mbinu ya kiukubwa, kwa sababu wote hawa wana experience. Licha ya kuwa Alick ni moja kati ya bondia ambaye amekuwa na wakati mzuri, lakini pia Twaha Kasim Kiduku ndiye bondia ambaye pengine anatajwa na mabondia tofauti tofauti nchini Tanzania. Huyu ndiye bondia ambaye akizungumza Dula Mbabe anamtaja, Idi Pialali anamtaja na mabondia mbalimbali kutokana na uwezo wake, lakini pia kutokana na kile ambacho kinasadikika kwamba ni bondia bora sana. Hassan Mwakinyo amekuwa akihusishwa pia na Twaha Kasim Kiduku.
Miongoni mwa sifa kubwa ambayo inanivutia sana hapa, napenda head rotation ya Twaha Kiduku na movement na step za huyu bondia kutoka Malawi.
Malawi ya Alick Mwenda.
Ukiangalia step, ukiangalia move ambazo movement zake ni zinavutia sana. Ukiangalia head rotation, kama utaangalia Twaha Kiduku punch nyingi sana zinapita kwake, yani I mean zinapotea kwa sababu ya head rotation yake. Ni mtu ambaye anachagua angle, ikija na anafuta, anachagua angle, akija anakwepa. Kwa hiyo napenda ile head rotation yake ambaye inampa shida sana huyu Malawi. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa akifanye ni kuzama ndani, ni kuwa na zile in and out. Ukizungumzia in and out ni ile kuzama kwenye tumbo, kuzama ndani, kwa sababu yeye ni mfupi. Kwa hiyo kama ni mfupi akitumia zile in out akiwa anaingia ndani, atakuwa anaweza akapiga zile body punch ambazo zikamnyong'onyesha huyu Malawi.
Oho, oho, Mako Dinda, Mako Stamina anaanza kufanya kazi sasa eh?
Bendera chuma, mlingoti chuma, amepiga panchi nzuri.
Aha.
Mwamuzi anamhesabia Alick Mwenda, vipi, uko vizuri? Ameonyesha gloves fresh box. Twende tuendelee na pambano, na nafikiri kama ambavyo nilikuambia tayari nampa motisha, nampa confidence Twaha Kasim Kiduku, na unaona namna ambavyo anamkatia ringi Alick Mwenda na hamuogopi. Kiukweli hamuogopi, na anamwambia Alick Mwenda kuwa hapa ni nyumbani Tanzania, katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Hawa wote wanaoangalia hili pambano wananiangalia mimi kama Mtanzania, licha ya kuwa wewe pia ni bondia, ukishinda utashangiliwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakosa maadui au hakuna mtu ambaye anakosa wapinzani. Sehemu yote ambayo unaona huna mpinzani, jiangalie kaka, utakuwa kuna mahali umekosea.
Sawa sawa.
Yaani wewe kile unachokifanya watu wanakukubali,
Mti usiopigwa mawe ni ule ambao hauna matunda.
hauna matunda.
Kwa maana yake wewe hauna faida yoyote, na ndio maana hakuna ambaye anakuchukia.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Ni kama vile huyu Malawi anamkataa sana Twaha Kiduku. Anamkataa sana, anamwambia huwezi kuonekana kwenye ringi bro. Huwezi kuonekana kwenye ringi. Lazima raundi ya pili ambao tuliona knockout, tuliona knockdown moja ambayo imemhusisha Alick Mwenda. Kwa hiyo ambacho anakifanya Twaha Kiduku ni kumbana, ni kumkatia ring. Na kama unavyoona Alick Mwenda anamwambia bro, huwezi kunikatia ring, huwezi nakujua huku sio kuzuri bro. Kwa hiyo kama tunavyoshuhudia Twaha Kiduku ni mtu ambaye anapenda sana kukata ring, na hii ndo sehemu kubwa ambayo huwa ana score. Akikata ring anakusogelea, anatafuta angle ya kuscore zile jab and right, jab and right, kwa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa akifanye Alick Mwenda ni kuondoka, ni kumove. Kama niona footwork yake ni nzuri sana, kwa zile movement, zile step, zile step, zile step kwenye ring, kuondoka zile kumove inaweza kuwa na faida kubwa sana kwake kumdhibiti Twaha Kiduku.
Na hii ikiwa ni raundi ya pili, Twaha Kiduku akiwa anapeleka left hook za maana kabisa katika bodi ya Alick Mwenda, mkongwe huyu wa masumbwi kutoka kule nchini Malawi, amepambana mapambano 30 na asilimia 45 kati ya mapambano ameshinda kwa KO, lakini katika ile site ya BoxRec ambayo inaweka rekodi za mabondia, yeye ana nyota 1.5 katika uzito wa light heavy katika rankings za kidunia, anakamata nafasi ya 867, lakini pale nchini Malawi yeye ni bondia nambari 3 kwa ubora dhidi ya bondia nambari 2 kwa ubora hapa Tanzania, Twaha Kiduku Mako Stamina Mako Dinda anaonyesha ubora wake hapa, lakini pia akiwakilisha mkoa wa Morogoro kwa kiasi kikubwa. Wana Morogoro wanajivunia mno kumwona kijana wao akiendelea kuheshimisha mkoa ambao unasema pia unakosa ile sifa ya kuwa na bahari iliyokamilika, kama ule upepo wa bahari kule Morogoro ni kama vile umewatenga, lakini burudani na heshima ambayo anawapa Twaha Kiduku bwana kosa ile na Alick Mwenda anafahamu kabisa kwamba Twaha Kiduku sio bondia wa kumchukulia kwa wepesi ama sio bondia wa kumchukulia kwa dharau ama masihara kwa wakati wote, kwa maana mimi binafsi huyu namfananisha na mkongwe Mike Tyson. Twaha Kiduku, hata namna ambavyo ana move, jinsi ambavyo anapeleka jab zake na right hook zake, jinsi ambavyo anavyokuja akiwa na kasi, nguvu, hiyo aggressiveness aliyokuwa nayo ndio kitu ambacho kinamfanya kuwa ni bondia tishio ulingoni.
Ni kama vile Alick Mwenda amekuwa makini sana baada ya kupata ile knockdown moja moja, kwa sababu ameona akifanya uzembe anaweza kuanguka.
Knockdown of course, yeah.
Kwa hiyo amekuwa akimkimbia zaidi na hampi uhuru, kwa sababu ukipigana ukikutana na bondia ambaye anapenda kupigana, basi ushindani naye, usicheze na ile style ambayo kaizoea. Unajua kila mtu ana style yake ya kucheza. Sasa ukicheza na ile style ambayo kaizoea mpinzani wako atakuzidi, kwa sababu yeye ndio style yake ile. Kwa anachokifanya Eric Mwenda ni kumkimbia afu na kuscore moja moja. Kwa wakati anamkimbia ana intercept zile jab kwa
The ring. Second out of the ring, please.
Mmeniamini, pambano limeisha.
Second.
Umeona, nilijua raundi ya pili pambano limeisha.
Alick Mwenda ametupa kitaulo rasmi kabisa. Yaani ni kwamba hapa yule mrembo alikuwa amepanda na lile bango la kuashiria kwamba
Of course ya raundi inayofuata.
Ndio jamaa anaambia sana atoka hapo.
Baada ya pambano kumalizika kwa round 8, mategemeo yalikuwa ni hivyo, Lakini pambano limemalizika kwa round ya tatu. Mshindi, the winner by technical knockout, Twaha Kiduku,
Mkanda huu hapo, mkanda huu hapo.
Let me talk to you. Nataka kusema sana na usisana kuhusu watu aina fulani.
and the new champion of PSD belt of